Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Gaspar Angelo, mfalme au mtaalamu wa maiki namba moja. Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital. Leo tupo Chuo Kikuu cha Iringa. Tuna mengi sana ambayo tunakwenda kuzungumza yanayohusu masuala ya kimichezo. Kama ilivyo kawaida yetu, kila inapofika mwisho wa wiki huwa tunakuwa na kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha michezo Viwanjani Sport, ambacho tunakuwa tunakupa taarifa zote za kimichezo kutoka mwanzo mpaka mwisho, yale makubwa ya kimichezo ambayo yametokea kwenye maeneo mbalimbali unaweza kuyafahamu hapa UoI Digital. Kikubwa tu nikukumbushe kwamba usiache kutufuatilia. Cha kufanya, bonyeza alama ya kusubscribe hapo, alafu gusa alama ya kengele kwa maana notification, ili iwe taarifa zote zinazotufikia hapa sisi basi na unazipata moja kwa moja. Mimi naitwa Gaspar Angelo. Leo tutakuwa na taarifa nyingi sana kubwa kubwa, hususan zile ambazo zinaendelea hapa Chuo Kikuu cha Iringa, lakini kwa ukubwa kabisa tutakwenda kuzungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya NBC, lakini kwa ukubwa wake pia tutagusa kwa machache yaliyopo huko ughaibuni. Cha kufanya, endelea kubaki na sisi, endelea kuhakikisha kwamba kila muda tunapotuma content zetu, tunapotuma taarifa zetu, unakuwa wa kwanza kuzifuatilia. Asante sana, endelea kubaki na mimi. Nitakuwa na Stuart Mohamed kwa maana ya kuzungumzia habari zote za kimichezo, lakini sambamba na hilo pia utaweza kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kimichezo, kwa sababu tutakuwa naye na tutabonga naye vizuri kabisa. Mimi naitwa Gaspar Angelo kama nilivyokuambia, and stay tuned with us. Bwana, karibu tena mtazamaji wa UoI Digital. Kama unajiunga na sisi, tulikwambia hapo awali kwamba tuna mengi sana ambayo tunakwenda kuyazungumza na wewe kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, na kubwa na bayana tutakuwekea yale ya kimichezo ambayo yametokea hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, kwa sababu michezo pia inaendelea na tunafahamu kwamba michezo ni afya, lakini pia mcheza kwao hutunza. Kwa hivyo taarifa ya UoI hapa za kimichezo ndizo zitakuwa za kwanza kufikia hapo ulipo. Kama unajiunga na sisi au kama ndio kwanza umepata nafasi ya kujiunga na sisi kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe, una like, lakini pia una share taarifa zetu hizi ziendelee kuwafikia watu wengine waendelee kupata burudani ya michezo kutoka hapa UoI Digital. Cha kwanza kabisa tunakwenda kuzungumzia mechi ya kirafiki ambayo imepigwa hapa mtanange mkali kweli kweli Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo ulifanyika katika viwanja vya Kigonzile, ambapo timu ya Media FC kwa maana ya wanahabari hao walikuwa na mchezo wa moja kwa moja dhidi ya kikosi cha staff kwa maana ya walimu wa Chuo Kikuu cha Iringa, na mchezo ulitamatika kwa uzuri kabisa. Timu ya Media FC kwa maana ya wanahabari kutoka Chuo Kikuu cha Iringa waliibuka na ushindi wa magoli 3-2. Mechi zilikuwa zina mambo mengi sana, tumezungumza kwa ukubwa sana kuhusiana na mechi hizo. Sasa wewe mtazamaji wa UoI Digital unafaa pia kufahamu kile ambacho kiliendelea pale. Kikubwa ni kwanza tuungane na Salma Limbega ambaye ametuandalia undani wa taarifa hiyo. Tutakaporudi tutakuja kugusa mawili matatu kuhusiana na mchezo huo.
Timu ya mpira wa miguu ya Midi FC imeibuka na ushindi wa magoli 3-2 kwenye mchezo wao wa kirafiki dhidi ya timu ya Walimu Staff FC kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Mchezo umechezwa katika uwanja wa Kigonzile. Timu hiyo imepata ushindi kwenye mchezo huo wa kirafiki, huku kocha na nahodha wa stafu wameonyesha kutokufurahishwa na matokeo ya mchezo huo wa kirafiki, wakitaja hali ya uwanja kuwa ni changamoto kwao na ndiyo sababu iliyofanya washindwe kufikia ushindi.
Ni sehemu ya mazoezi. Ukiangalia tuliocheza nao ni vijana kuliko sisi. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hata matokeo tuliyopata sisi ni rafiki. Sisi tunafanya mpira sio kama mashindano, kwa sababu hatuna mashindano yoyote, lakini tunafanya kwa ajili ya afya. Sio muda wote ukaa ofisini. Tunafika kama hivi siku za weekend, leo Ijumaa tukasaa tuje tunyoshe kidogo miili. Tumecheza, nashukuru wametupa changamoto na sisi pia wanajua tumewapa changamoto, kwa sababu 3-2 ni matokeo ya kawaida sana kwenye mchezo.
Chanzo cha kupoteza mchezo wa leo, cha kwanza ni mazingira ya uwanja kama mnavyoyaona, uwanja haukuwa rafiki kwa ajili ya game. Mvua zimenyesha nyingi sana na miundombinu ya viwanja vyetu sio vizuri.
Mzuieni huyo, mzuieni anaokuja, mzuieni, mzuieni.
Kwa muda wote uwanja haukuwa mzuri ambao ungefacilitate sisi, kwa sababu sisi mpira wetu ni wa kugusa, unaachia, unagusa, unaachia. Kwa hiyo uwanja haukuwa rafiki kwa mifumo yetu na mifumo ya mwalimu wetu.
Kwa upande wao, kocha na nahodha wa timu ya wanahabari Chuo Kikuu cha Iringa wameonyeshwa kufurahishwa na matokeo ya mchezo huo, wakibainisha sababu kubwa ya kupata matokeo mazuri ni kufahamiana baina ya wachezaji na mazoezi ambayo wamefanya kabla ya mechi.
Kwanza tumeshinda. Chanzo kikubwa cha ushindi ni mazoezi machache ambayo tumeyafanya kama wachezaji. Tulianza kuzoeana kadri siku zinavyozidi kwenda, kuanzia tumefika, na ni kipindi kimepita kama miezi mitatu. Kwa hivyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia wapya na wamefanya vizuri, pengine kuzoeana kwa kucheza michezo mbalimbali ndio kumefanya tukapata ushindi wa leo. Kwanza kabisa nadhani muunganiko, kwa sababu ukiangalia jinsi wanavyocheza kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wana wachezaji wazuri, lakini pengine muunganiko ndio umewagharimu, kwa sababu muda mwingi walikuwa hawachangamani vizuri na timu yao kwa pamoja, ni kupata matokeo moja kwa moja. Pengine hiyo ndio sababu kubwa, kwa sababu jinsi tulivyokuwa tunacheza nao, ukiangalia jinsi wanavyoflow na nini, unajua kabisa kwamba ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini pengine hawajakaa kwa pamoja muda mrefu, na ndio maana wakawa wanashindwa kucheza kwa pamoja, na ndio maana tukapata matokeo.
Naweza kusema leo hii wachezaji wameweza kuamka vizuri kwa sababu hatuna matokeo mazuri katika michezo kuanzia ambayo tumecheza hivi karibuni.
Leo hii wametumia nafasi ambazo zile wametengeneza, lakini tulikuwa na stahili ya kushinda zaidi ya magoli ambayo tumeweza kushinda leo hii, kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuitumia. Lakini nashukuru tumeweza kuondoka na ushindi katika mchezo wa leo.
Na hivi ndivyo jinsi ambavyo mchezo wa kirafiki kati ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambao ni wanahabari pamoja na wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Iringa ulivyotamatika, ambapo wanafunzi wameibuka na ushindi wa goli 3 dhidi ya stafu kwa goli 2. Nikiripoti kutoka viwanja vya Kigonzile, mimi ni Salma Limbega wa UoI Digital.
Hao ni makocha wa timu zote mbili ambao walihusika kwenye mchezo ule, lakini pia manahodha umeweza kuwasikia hapo kwa mapana yake wakizungumzia jinsi mchezo ulivyokwenda. Kila mmoja amezungumza kwa namna yake na kila mmoja amezungumza kile ambacho amekiona kwenye mchezo huo. Of course, tunakaribia kwa wale wanafunzi ambao wanasoma chuo kikuu cha Iringa hapa, kuna mashindano makubwa kabisa huwa yanakuwepo hapa ya vitivo kwa maana ya Interfaculty League ambayo inahusisha vitivo mbalimbali. Sasa kati ya timu ambazo zitahusika kwenye michuano hiyo ni pamoja na Media FC ambayo ndio imetoka kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Staff na wameibuka na ushindi. Of course kama nilivyokuambia hapo awali nipo na Stuart Mohamed. Stuart, kwanza wasalimie watazamaji wa UoI Digital.
Bwana sawa sawa, mimi naitwa Stuart Mohamed kama ambavyo ameweza kunitambulisha hapa Gaspar, tupo hapo kwa ajili ya kuweza kukupatia uchambuzi ambao kwa kila kitu ambacho tunaweza kuzungumza hapa ndani pia.
Kabisa. Sawa. Tuanze na hili ambalo tunalizungumza hapa kwa mapana Stuart. Media FC sasa hivi wanakaribia kwenye michuano ya Interfaculty League na wao ni kati ya wahusika ambao watahusika moja kwa moja kwenye kucheza michuano hiyo.
Yeah.
Wamekuwa na tendency ya kutofanya vizuri siku za hivi karibuni. Ukiangalia misimu mitatu minne iliyopita hawajafanikiwa hata kufika hatua ya fainali. Wameanza msimu huu kwa kucheza mechi mbalimbali za kirafiki. Kocha wao amezungumza, lakini pia nahodha wao amezungumza kwamba wana mpango wa kufanya vizuri msimu huu kwenye michuano hiyo inayokuja, kwenye maandalizi hayo wanayofanya. Of course umeshuhudia mchezo na umeona jinsi ambavyo timu ina flow.
Yeah.
Wewe unahisi kipi ambacho Media FC wamekiandaa kwa namna walivyoanza na flow yao?
Kwanza unabidi utambue wapi ambako umeweza kutoka na wapi ambapo ulipo, bila kusahau pia wapi ambapo unaweza kwenda. Kama ambavyo umeweza kusema, sehemu ambayo tunakwenda ni katika mashindano ya Interfaculty ambayo yanafanyika kila baada ya kurejea semester ya pili, si ndio? Na kwa matokeo ambayo wameweza kuyapata kwa ushindi, hii inaweza ikaanzia kwa kocha. Kocha anaweza kaanzia hapo hapo ambapo ameweza kuyapata hayo matokeo, kwa maana kupata ushindi mbele ya timu kubwa kabisa ambayo ina watu ambao wana uzoefu kwenye, kwa maana walimu, si ndio?
Washazoeana sana.
Washazoeana sana, wanakuwa wanakutana na vijana ambao wanakuja hapo, tunasema ndio wanaweza kusema underdog pia au upcoming player, unaweza kutumia hivyo jina. Kwa nafasi kubwa ni chachu kwa mwalimu kuweza kujua wapi ambako aliweza kutumia hiyo nafasi ili kuweza kuibuka na ushindi, ametumia mbinu gani, lakini pia madhaifu yalikuwa wapi, kwa sababu unajua timu lazima itakuwa na madhaifu, itakuwa pia na ubora.
Kabisa.
Kama madhaifu yanakuwa ni mengi kuliko ubora, inabidi uanzie kwenye hayo madhaifu ambayo yamekuwepo kwenye timu ili kuweza kufanya vizuri. Na kama ambavyo umeweza kusema, umetaja takwimu kwamba hajawahi kufika fainali, na kama hujawahi kufika fainali maana yake tayari wewe hauna takwimu nzuri, ndio kama timu.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Na timu mara zote inacheza ili kuweza kuchukua ubingwa, na kuweza kuchukua ubingwa ni mpaka kufika fainali. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kocha Agrey ana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya, kuweza kutoa na wachezaji wake. Kama kuna vipaji vingine ameweza kuviona kwa wachezaji ambao ni wameweza kuja mwaka wa kwanza, lakini kwa wale wazoefu pia ambao wanaweza akatumia kwenye timu, anaweza akawajoin kwa pamoja, wakakaa kwa pamoja, wakazungumza wapi ambako timu inateleza, lakini kama kuna kosa ushirikiano pia wakaangalia namna gani ambavyo wanaweza kurejesha ushirikiano. Lakini kuanzia kwenye huu mchezo ambao wameweza kuibuka na ushindi, kama ambavyo wameweza kusikia makocha timu zote, manahodha ambao wameweza kuzungumza pia hapo, kwa nafasi kubwa kila mtu ameweza kuvutia kwake wapi ambako alikuwa na makosa, lakini pia kwa ushindi pia wameweza kupata, kwa maana wa Media FC wao wameweza pia kujimwambafai.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hiki ni kizuri kwa Media FC, na huenda mwaka huu ikawa mwaka mzuri, wakafika finali kama iwapo pia wataweza kujiandaa vyema.
Tukaona wakafika mbali. Sawa bwana, huyo ni Stuart Mohamed amesema pengine maandalizi aliyoyaona yeye labda Media FC wataweza kufanya jambo kwenye msimu huu ambao unakaribia kuanza wa Interfaculty League. Sawa, sambamba na hilo pia tulipata kuna mchezo mwingine mkubwa kabisa pale Kigonzile Stadium, kwa maana ya uwanja wa Kigonzile, mchezo ambao uliwakutanisha Beda B, wao wanajiita hivyo kwa maana ya wale wanaosoma kitivo cha ualimu, walikuwa na timu mbili. Sasa ile timu B walikuwa na mchezo pale na waliibuka na ushindi wa jumla, amini walifungwa kwa magoli 5-3 dhidi ya Psychology. Mchezo ulitamatika na mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa sana, magoli mengi, takriban magoli 8 kwenye mchezo mmoja, sio mchezo. Namna ambavyo timu zinajiandaa, amini Stuart, ukiangalia tumeanza na Media FC ambao wamecheza na Staff, tunakuja na vitivo vingine, education pia na nini.
Yeah.
Hii ni michuano yao mikubwa kwenye ufunguzi wa Fase League. Wao wana michuano yao inaitwa Fase League. Sasa michuano hiyo pia wameitumia kama nyenzo ya kuongeza umoja kwao, lakini pia kama nyenzo ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye michuano ya Interfaculty League. Maandalizi ya timu hizi mbalimbali ambazo ziko pale kwa ufupi sana, lakini pia ukiangalia namna ambavyo tumecheki ule mchezo, unahisi kipi ambacho msimu huu pengine kina mabadiliko kidogo kutoka na kile kilichopita?
Kama ambavyo umekuwa umesema mwanzo hapo, ushirikiano ni jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana, si ndio? Lakini pia hicho ambacho nakifanya sisi tunaweza kuwa tunahisi kama ni ushirikiano, Lakini wao pia wanaweza kuwa wanajiandaa na Interfaculty. Umenielewa eh?
Kabisa ni kweli.
Wanaweza kuwa wametumia hiyo kama kusema wanapita mlango wa nyuma sasa, wanasema wenyewe wanatumia hiyo kuweza kujiandaa, lakini pia hata kwenda kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kupata kikosi cha kwanza, namna gani ambavyo wanaweza kupata wale wachezaji wa substitute pia, lakini pia kulevel mizani, miongoni mwa timu ambazo pia inatakiwa kuweza kujitengenezea pia takwimu ambapo unaondoka unaacha takwimu zako nzuri ni pamoja na hilo.
Kabisa. Platform sasa. Okay.
Kwa hiyo hicho ambacho nakifanya kama ambavyo umeweza kuzungumza Gaspar na kama ambavyo tumeweza kusikia wao wakizungumza ni kwanza magoli mengi inaonyesha ya kwamba kuna kitu ambacho kuwepo kwenye uwanja. Kila timu ilijituma. Moja ya jambo ambalo zuri sana.
Kabisa ni kweli. Magoli 8.
Magoli 8 kwa kwenye mchezo mmoja, kwa kila timu ilijituma.
Kabisa.
Kwa hiyo hii inaweza ikawapatia wenyewe kama nguvu na chachu pia kuelekea katika mashindano yanayokuja ili kuweza kufanya pia vizuri kama ambavyo tumeweza kuzungumza kwa Media FC.
Sawa, bwana, huyo ni Stuart Mohamed amezungumza vizuri sana kuhusiana na michezo hiyo. Sasa tuhame kidogo kama tulivyoanza mwanzo kwamba mchezo kwao utunzo sasa tumemalizana na Chuo Kikuu cha Iringa. Twende kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambako kuna mengi sana sasa hivi yanazungumzwa. Ya Dar es Salaam Young Africans sasa hivi ndio ambao wanaongoza kundi kwa maana wako nafasi ya kwanza. Takriban michezo 20.52 wakifuatiwa na Simba nafasi ya pili. Yanga na Simba flow ya ligi kuu sasa hivi Stuart.
Yeah.
Tofauti kidogo na msimu uliopita, ni kama sasa hivi ushindani umeongezeka kwa vilabu hivi vikubwa vya hapa Bongo.
Kabisa kabisa. Kwa sasa hivi ligi imekuwa ngumu, ligi ngumu sana. Simba na Yanga wamepishana alama 2 peke yake.
Kabisa.
Alama 54 kwa upande wa Yanga bila shaka, alama 50 kwa upande wa Simba, si ndio? Kuna mpaka wanavyoenda mpaka ukipiga katika vijio tofauti tofauti wanazungumza kuhusiana na hili, huenda mchezo wao wenyewe ukaamua hichi. Mara ya mwisho ishuhudia Manchester United Manchester City mwaka 2016 15, mchezo kama ule kucheza pia kombe yes, alafu mnaamua matokeo.
Kabisa kabisa. Kabisa. Mchezo ambao mnakutana wenyewe ndio mnaamua matokeo.
Kwa hiyo vitu kama hivi pia vinatokea, na hii inaonyesha kwa pia ligi imeweza kukua.
Kabisa.
Ukiona klabu ina mpaka kwenye kutaka ubingwa mnasubiri mpaka mchezo wenu ama mnasubiri mechi zile za katikati pia ziweze kuamua. Hii ni maana halisi ya kuweza kukua. Msimu huu Simba ana takwimu bora kwenye kila sehemu, Yanga ana takwimu bora pia kwenye kila sehemu. Mfano Simba tu kwenye ubora wa kuweza kuzuia. Simba ndio klabu ambayo imeweza kuzuia sana kwenye ligi, kwa maana ya mfumo magoli machache, ikiwa imeweza kufunga magoli 6 pekee.
Kabisa kabisa.
Lakini kwa upande wa Young Africans wao wanashika nafasi ya pili pamoja na Azam FC, wao ndio ambao wameweza kufunga mabao 9. Lakini kwenye upande wa kufunga Yanga ndio timu ambayo imeweza kufunga magoli mengi, mfumo mabao 51, tofauti na Simba ambao wameweza kufunga mabao 41, mabao 10 wameweza kupishana hapo. Kwa hiyo kila sehemu, kila timu zimeweza kujipanga, lakini angalia pia kwenye kushuka daraja. Mpaka sasa hivi ukiangalia wale ambao wapo mpaka nafasi ya 6 anaweza kashuka daraja.
Anaweza akashuka kabisa.
Kwa hiyo hichi kinaweza kuonyesha utofauti wa ligi ambavyo imeendelea hivi sasa. Kwa upande wa Simba kama umeweza kuzungumza, ana mchezo unaofuata yeye na Kiporo dhidi ya Azam FC ndio mchezo ambao unafuata siku ya Jumatatu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hicho kinaweza ikawa ni nafasi nzuri pia za kuona je, Simba akishinda ama yes ya kabisa.
Anajitengenezea mazingira au bado hali inakuwa ngumu?
Na huenda pia Azam akaombea mchezo huo ukawa mgumu kwa Simba, kwa maana ya Young Africans wakaombea mchezo huo ukawa mgumu kwa Simba ili waweze kulipatia matokeo ama wao waweze kuongoza ligi na waweze kuwapatia pia confidence kwa wachezaji kuweza kuchukua ubingwa, na huenda pia mchezo huo ukiacha mchezo wa Simba na Yanga ukaamua pia hata ubingwa wa ligi.
Yanga wakaomba mchezo mgumu, ndio. Bwana, unasikia analysis zenye utondoti uliotukuka kutoka kwa Stuart Mohamed akigusa vizuri sana kuhusiana na namna ambavyo vilabu hivi viwili Kulwa na Doto kwa maana ya Simba na Yanga vinaonyesha ushindani mkubwa sana. Lakini sambamba na hilo pia Stuart, tumalize kwa hapa Bongo.
Yeah.
Sasa hivi tunajua kwamba mwakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ni Simba ambaye amepangiwa Al Masry sasa, na tunategemea kuona mwanzoni kabisa mwa mwezi April tutaanza kuona tutaanza tarehe 1 na tarehe 2 tutaanza kuona michezo ya kwanza ya kundi amini ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah, cheza tarehe 1 na tarehe 2. Kabisa. Kabisa.
Sisi tunataka kujua kwa analysis na namna ambavyo Simba imecheza kwa msimu huu, wewe unahisi Simba watakuja na utofauti wowote au pengine kujikatia tiketi ya kufuzu hatua ya nusu finali ambayo imekuwa kiu yao kubwa kwa muda mrefu?
Namuona Simba akifanya vizuri kwenda katika hatua ya nusu fainali ikiwa kama ataweza kufanya vyema kama ambavyo amefanya katika hatua ya makundi. Simba kwenye hatua ya makundi ana takwimu nzuri sana kwenye kundi lake ukifananisha pamoja na Constantine ambao waliweza kufuzu kutoka pamoja.
Kabisa ndio.
Pasi na hapo pia Al Masry ana takwimu bora sana. Ukiangalia kwenye takwimu tu, Simba katika hatua ya makundi ameweza kufunga mabao 8 akiweza kuruhusu mabao 4 peke yake. Ana takwimu nzuri kwa maana yake kila mchezo aliocheza alikuwa na wastani wa kukaa mchezo mmoja pasi na kuruhusu bao.
Kabisa.
Huo ni wastani. Lakini pia kwa upande wa Al Masry, huyu ni miongoni mwa watu ambao pia ashacheza na Simba. Naye pia kwenye takwimu naye yuko vizuri kwa maana yeye pia ameweza kufunga mabao 4, ameweza kufunga mabao 7. Utofauti wake na Simba, Simba ameweza kufunga mabao 8, kwa Al Masry akiweza kufunga mabao 7.
Mabao sawa.
Kwa hiyo tofauti hapo ni bao moja peke yake. Lakini kurejea kwenye head to head washaikutana mwaka 2018 na Simba aliweza kuondoshwa katika michuano hii baada ya kufunga magoli mengi nyumbani. Kwa hiyo inaweza ikawa ni chachu. Simba akitaka kurudisha kisasi, lakini pia Al Masry akitaka kuonyesha ubabe wake kwamba mi bado na uwezo.
Ubabe mbele ya Simba.
Lakini moja ya faida ambayo Simba iko nazo msimu huu mpaka hivi sasa amecheza na timu ambazo zimetoka katika ukanda ule wa Uarabuni, tayari timu 4 pamoja na Al Masry atakuwa ni mtu wa 4. Alicheza na Tripoli, akacheza na Constantine, akacheza na Faction, Timu inayofuata sasa ni Al Masry. Kwa hiyo hii inaweza ikampatia chachu Simba kama aliweza kutoboa kwa faction, mashabiki walikuwepo, lakini bado aliweza kufanya vizuri. Inaweza ikawa hiyo nafasi yake nzuri kwa Constantine, pia aliweza kufunga goli lakini akashindwa kuzuia, inaweza ikawa ni chachu. Lakini Simba lazima pia wajue namna gani ambavyo wanaweza kupata wachezaji wa confidence. Mfano kama Che Malone Fondoh ambaye amekuwa na makosa mengi, ameweza kuruhusu mabao mawili ambayo pia leo tunazungumza Simba aweza kuruhusu mabao manne.
Kabisa.
Kwa hiyo namuona Simba atafanya vizuri, lakini kwa wastani mpaka hivi sasa kwa takwimu Simba na Al Masry wote wako sawa.
Ngoma ngumu. Haya bwana, huyo ni Stuart kuzungumzia mchezo mkubwa kabisa ambao utawakutanisha Simba dhidi ya Al Masry kwenye kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo finali. Tukumbuke kwamba Simba ndio mwakilishi pekee wa East Africa, lakini kwa ukubwa kabisa Tanzania kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sambamba na hilo pia Stuart, tumalize kabisa leo kwa sababu muda umeyoma kweli kweli. UEFA Champions League tayari draw imekwisha toka. Football Club Barcelona Benfica, Liverpool Paris Saint-Germain, Real Madrid Atletico de Madrid na wengineo.
Yeah.
Of course game ipi kubwa hapa ambayo tunaweza tukaigusa kwa ufupi?
Game ngumu na kubwa kwanza ni dabi ambayo Real Madrid na Atletico Madrid naenda kuiona mapema kabisa.
Real Madrid na Atletico de Madrid.
Ukiacha na hapo pia kuna mechi ya kiasimu kutoka pale Ujerumani.
Ndio.
Bayern Munich pamoja na Bayer Leverkusen. Bonge bonge jingine la mechi ili hapa. Na kwa sasa ambacho kima kizuri zaidi mnatoana wenyewe. Real Madrid kutoka Hispania anamtoa Atletico Madrid au Atletico Madrid atamtoa Madrid.
Kutoka Hispania.
Kwa na timu za Hispania zinaendelea kupungua pia.
Kabisa.
Barcelona nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu njia yake iliyopita inaweza ikawa nyepesi tofauti na hii njia ambayo nyingine ina magiant wengi sana.
Ya Real Madrid. Kule kuna Arsenal, kuna PSV tena.
Ya, kule ule utaamua tu unafanyaje. Barcelona inaweza kuwa nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufika katika hatua ya haraka ama hatua nzuri zaidi. Ambacho nakwenda kukitazama zaidi ni msimu huu kwanza UEFA finali itafanyikia pale Munich.
Kabisa.
Bayern Munich anatamani kufanya vizuri ili awe nyumbani, umeelewa?
Awe nyumbani kabisa ndio.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni chachu kwa Bayern Munich kuweza kupambana, lakini pia Madrid ameweza kupita huku kwa ugumu sana. Anahitaji kwenda kufanya vizuri kabisa.
Ametoka kwenye knockout phase kabisa.
Na tafahamu Madrid akishavuka hapa amekuwa anakuwa ana hatari.
Anabadilika, anabadilika.
Kwa hiyo mimi ambacho nakwenda kukiona zaidi kwa haraka sana, namuona Madrid kufanya vizuri, namuona Bayern Munich kufanya vizuri, namuona Barcelona kufanya vizuri. Na Liverpool namuona kwenye nafasi nzuri kama ikiwa hawa wakubwa wataweza kuanguka.
Liverpool.
Unaelewa?
Ah, okay.
Ya, kwa sasa hivi bado Liverpool hapa hajawa na matokeo mazuri. Mechi ya mwisho ameweza kusare, nakumbuka Amesare dhidi ya Aston Villa mabao 2-2, lakini nyuma pia ameweza kuondoshwa katika michuano ile ya FA.
Kabisa. Aston Villa kabisa 2-2 ndio. Ya FA kabisa ndio.
Ndio, kwa hiyo unamuona bado kuna kama fatiki wachezaji wameshakwisha kuipata kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama hao wakubwa wataweza kuondoka, afu naye pia akawa na njia nyepesi ya kuweza kufika, tutamuona katika hatua ya finali.
Pengine tutamuona finali. Bana, hiyo ni UEFA Champions League ambayo ndio imekwenda kutamatisha kabisa. Tunatamani kubaki na wewe walau hata kwa masaa mawili matatu, lakini kulingana na muda nadhani sisi hatuna la ziada. Asante sana pia kwa wote ambao wameshiriki kwenye maandalizi ya kipindi hiki. Ulikuwa na mimi Gaspar Angelo Stuart Mohamed, pia umepatana.